Action.
Naam, bila shaka tunapatana tena. Tulikuwa tumekwenda kwenye mapumziko, lakini tumeweza kukuja tena mbashara na tunaendeleza kipindi gani haswa?
Mbashara zaidi. Kipindi cha Kampo Chat kinaendelea.
Kampo Chat.
Naam.
Hapo kwako inasema zimekwenda dakika ngapi hapo labda?
Zimekwenda dakika 35 baada ya saa 10. Naam.
Na tulikuwa tumekueleza kwamba tutakuwa tukizungumza na bila kupoteza wakati kwenye kikao chetu ama hapa tulipo tumeweza kuungana na mmoja ambaye amekuwa humuhumu kwenye anajua haswa yale maisha ya kampo.
Naam. Mhm. Anajua maisha ya yule anayeitwa comrade yule.
Amekuwa mmoja pale, yule amewahi kuwa comrade siku moja.
Amai kuwa comrade siku moja. So
Ehe, ina maana gani tuandikie nini?
mate ile hali tunao wino.
Ndugu, unaweza kujiunga pamoja na sisi hapa.
Karibu sana.
Ehe, ehe.
Ah, nashukuru sana, nashukuru.
Karibu sana katika kipindi.
Eh,
Karibu hapa hapa, ndio tunaweza
Uje
okay.
kuonena hapa hivi.
hapa hapa ndo mahali pa safi sana.
Hapa ndio hii ndio sawa sawa safi.
Mhm.
Aha.
Mm.
Karibu, tuko live, kipindi ni Kampo Chat. Zungumza na yule comrade yuko hapo labda.
Anakutizama. Mhm.
Naam, mimi naitwa Wekesa,
Naam.
Mm.
naitwa Elijah Wekesa.
Mhm.
Mm.
Mimi pia nimepitia life ya campus,
Ndio.
Mhm.
kwa hivyo naelewa mambo ambayo inajiri katika shule za campus.
Ndio.
Mhm.
Naam.
Saa
Unasema wewe ni mbobevu.
Ni mzoefu ama amebobea.
Amebobea sana.
Ameweza kubobea.
si mbobevu sana lakini kuna baadhi ya mambo nayajua jua
Ndio.
Mhm.
kwa sababu pia ma comrades pia nimetembea nao, nimekaa nao,
Aha.
Mhm.
nawaelewa pia vile wana behave.
Ndio.
Mhm.
Eh,
Aha.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, haujapotea, upo mahali pazuri.
Mhm.
yes.
Na labda tu ndugu yangu, labda nikikuuliza, umekuwa kwenye haya mazingira ya kampo, labda utazungumziaje ile masuala ya ajira na masomo, labda ajira na masomo,
Naam. Mhm. Naam.
Ajira na masomo.
Mhm.
ajira na masomo.
Kwa hivyo nimeona kuna wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wanafanya kazi,
Ndio.
Mhm.
alafu kuna wanafanya kazi wakisoma, lakini kuna ni uzuri, alafu kuna changamoto pia.
Mhm. Kuna changamoto pia.
Ndio.
Kuna
Ndio.
Mhm.
changamoto kwa sababu unaona mwanafunzi kama mwanafunzi ambaye anafanya kazi, kuna ukitembea kama soko letu hapa Cheptulu,
Mhm. Ndio.
Mhm.
napata mwanafunzi amechukua kama grocery,
Ndio.
Mhm.
mwingine anauza mboga, na hiyo biashara ndogo ndogo siku hizi ndio zinaleta pesa.
Mhm.
Ndio
Inampatia kakitu.
Alafu unapata mwanafunzi mwingine tena amechukua ile tunaita ile kahawa ile
kabisa. Ya
Mhm.
kahawa, alafu anatembeza na hiyo
Anatembeza jioni hapo na mandazi
na
njugu na mandazi
na
mandazi
ama njugu,
njugu.
na njugu.
alafu hiyo njugu iko na faida.
Njugu iko na faida pia.
Sasa unaona ukipata mwanafunzi kama huyu, kutegemea kwa mzazi si sana.
Mm.
Sio vile.
Si sana vile.
Mzazi
Mhm.
Aha.
unaona kwa kutegemea kwa mzazi maybe ni fee, lakini ukikuja upande wa changamoto,
Ya.
Mhm.
yule mwanafunzi kuna wengine wanafanya kazi sana mpaka wanasahau kusoma. Sasa
Mhm.
Aha.
unapata mwanafunzi semester imeenda sana,
Ndio.
Mhm.
anakuja anafanya ana retake maybe alikuwa afanya course miaka 3
Ndio. Mhm.
Mhm.
lakini imesonga.
Naam.
Lakini upande wa ajira na masomo, mimi naunga mkono hiyo kazi ni mzuri
Mm.
Nzuri.
kwa sababu, lakini ina depend huyu mtu anaihandle aje.
Iko sawa. Ina depend.
Ehe.
Mhm.
Ufai kufocus sana most of the time huko kwa ajira, at least unafanya odd hours.
Kwa ajira. Ndio.
Mhm.
Sasa hiyo masaa yenye hauna kazi una
Una balance, unasema kubalance.
Una balance.
balance, ndio hiyo sasa.
Mhm.
Naam.
Afanye vipi labda huyu mwenye anasema lazima afanye ajira na pia lazima akuje kwa masomo.
Ehe. Yes.
Lazima kuja kwa masomo.
Lazima akuje kwa masomo.
Afanye vipi haswa?
Afanye vipi?
Uzuri mimi ninaweza muadvise hivi,
Ndio.
Mm.
kama mtu anataka kufanya ajira tena afanye na masomo.
Ndio.
Mhm.
Akiingia maybe kambo mwaka wa kwanza,
Mhm.
Mhm.
unajua kambo mwaka wa kwanza inakuanga timetable iko fixed.
Ndio.
Mhm.
Yaani unapata classes zinaanza from 7 to 5.
Naam.
Zinafuatana hapo kwa hapa.
Sasa hiyo inakuanga na pressure, but akimaliza mwaka wa kwanza at least kuanzia mwaka wa pili
Mm. Mm. Ndio.
Mhm.
hiyo timetable imepungua kwa sababu amefanya mitihani fulani zimepungua,
Naam. Naam.
Zimepungua.
na hiyo time sasa anaweza pata time nzuri ya kufanya biashara.
Ajihusishe sana na masuala kama hayo.
Sasa anaweza balance. Unajua sasa, unajua ukikuwa comrade wewe akili yako imegrow.
Ndio.
Mhm.
Si akili ya mtoto wa high school, wewe ni mtoto wa mkubwa.
Ndio, umefika mkubwa haswa.
Mhm.
Alafu sasa advantage shule classes zinaisha kitu saa 11 zimeenda sana.
Mhm. Unapata ule muda labda wa kujipanga.
Sasa ule muda kuuza vitu kama chapo hapo mandazi jioni jioni
Mhm.
Ndio.
Mhm.
hiyo ni mzuri.
Mm.
Eh.
Naam, ni mazungumzo mazuri kabisa.
Aha.
Unasikia mwalimu, tuko naye hapa, ujiita mwalimu labda.
Mwalimu.
Mi naitwa mwalimu basi.
Unaitwa mwalimu.
Naitwa mwalimu Wekesa.
Ndugu yangu, unasikia mwalimu, pepeta naye tena usikie anasema vipi tena.
Naam. Naam, mwalimu Wekesa.
Mm.
Kuna huyu mwanafunzi ambaye labda ameweza kuingia kampo na ameweza kujipata katika hali hii ambayo labda inawapata watu wengi sana.
Mm. Mm.
Vile vile kuna mahusiano ambayo yanahusisha jinsia moja hivi.
Mm.
Unapata kwamba Mwanafunzi huyu anahusiana na huyu katika maswala na mapenzi vilevile, lakini ni jinsia moja.
Jinsia moja.
Je, hali hii inachukua vipi na ni mkondo upi ambao labda shule zetu au kampo zipo, na itakuwa ni changamoto gani ambayo atapata huyu mwanafunzi labda?
Mhm.
Jambo la kwanza, najua nimefanya uchunguzi kidogo,
Mm, ndio.
Mm. Utafiti.
Mm.
nikaona kuna utafiti basi.
Mhm.
Ndio media mko na terms mingi sana.
Ah, yote ni sawa, yote ni sawa, uchunguzi, utafiti, upelelezi,
Yote ni utafiti, upekuzi.
Upelelezi.
upekuzi.
Sasa hiyo
Naam,
Naam, twende nalo.
nimefanya nikaona kuna campus moja kule Uganda,
ndio.
Mhm.
nikapata ni kama kuna watu wanalipa wanafunzi
Aha, ndio.
Mhm.
kukuja kufanya ile sasa mahusiano ya jinsia moja,
Inaitwa homosexuality.
Mhm.
homosexuality. Kwa mfano kuna wale waliandika kuna wasichana walikuwa wanafanya hii lesbianism.
Mm. Ndio,
Alafu ile story walipatikana story kufuatiliwa sana.
ndio,
Kuna mtu alikuwa anawafadhili wachukue video wa post
Mhm.
ndio, ndio,
alafu wapate pesa. Then unaweza pata wengine kuna wengine maybe hizo ni zinakuanga tu, yani mtu amegrow akijua tu kwamba homosexuality ni kitu iko right.
mhm, ndio. Mm. Ni kitu kipo tu.
Mhm. Mazingira labda
Kitu kipo.
Naam.
mazingira alivyokuwa.
Mazingira basi, environment.
Mhm.
Mhm.
Labda kulingana na wewe unasema kwamba mingi ya tabia hizi huchangiwa sana na tabia ambazo watu huchangamana nazo. Labda kuna mtu amekuja na tabia fulani ameleta, mtu mwingine alikuwa tu sawa tu, lakini kwa sababu amekutana na mtu fulani anachangamana,
Sasa tunaita kwa lugha ya Kimombo tunaita peer influence.
Mm.
peer influence.
Pia influence.
Mhm.
Like unaweza pata kuna macomrades wengine unaweza kutana hapo walikuwa wanasoma hizo shule za bweni hizo high school.
Ndio.
Mhm.
Na unapata like kama hiyo kisa ambayo imetokea, hiyo shule imechoma siku hizi inaitwa gani?
Ndio.
Juzi yenye imechoma hiyo iko Nakuru hiyo shule.
Inaitwaje? Inaitwa nani?
Ile shule basi.
Jina
Naam.
Ukiona uchunguzi ukifuatiliwa sana, mambo mengi yalikuwa yanatokea.
limepotea lakini ni maarufu. Mhm.
Unapata wale wasichana walikuwa wanafanya lesbianism, wakajaribu kuinfluence wengine wakakataa.
Mhm. Ah.
Mhm.
Sasa unapata wengine wametokea nayo shule za upili, wanakuja kuinfluence wengine, na wengine wako rahisi kuwa influenced na wanaingia ndani ya hizo vitu.
Mhm. Ah. Ndio.
Hata wavulana pia wanaingizwa tu.
Wanaingizwa pale.
Wanaingizwa tu, mvulana na convince mvulana mwingine, na ukishaanza hiyo kitu mara moja,
Mhm. Ndio.
Mm.
hivyo ndivyo umeanza na hivyo, sijui inakuanga pepo ama nini.
Uraibu ni uraibu.
Uraibu.
Sasa ukisha kuwa influenced mara moja,
Mtu ndio.
Mhm.
utajipata hata uoni jinsia ingine tofauti kwako ni mzuri.
Mm.
Ehe. Tatizo hili tunalipata vipi suluhisho lake? Labda tunasuluhisha vipi tatizo hili, kwa sababu limekita mizizi sana katika nyingi ya shule humu nchini.
Unajua Unajua ni ngumu sana kwa sababu ukifanya upelelezi vizuri unapata country zingine, nchi zingine zimethibitisha kwamba ile jinsia ya kinini moja ni kitu iko right.
Imehalalishwa.
Kumbuka pia Kenya walikuwa wanaleta hiyo nini, lakini tunashukuru Rais wetu Uhuru Kenyatta alikuja akakataa.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Na kwa sasa kusuluhisha kitu kama hilo, mimi naona tu ni vizuri kutafuta vijana
Mm. Mhm. Ndio.
Mhm.
kuwakalisha kwa vikundi ya ushauri,
Ndio.
Ya ushauri.
Ndio.
wawaambie madhara za kutokezana na vitu kama hizi ambazo wanapitia.
Mhm.
Mm.
At least hiyo itakuja kusaidia, lakini kusema tu ushike mtu uweke ndani jela ama ufanyie nini kwa mtu mkubwa haitasaidia.
Haitasaidia. Mhm.
Haitasaidia.
Lakini si, kuna zile mienendo labda kuna vile vigezo vimeweza kuwekwa, si ati shule imewachilia tu hivyo, wamejaribu, lakini hawa vijana hata wanapoitwa pamoja wanazungumziwa, lakini hasa wamewekwa pamba kwenye masikio, maanake wanasikia lakini hawachukui lolote pale.
Ndio. Wameweka gundi masikioni, mambo lolote.
Tutawasaidia aje?
Sasa
Wameitwa wakuje, lakini hawaji.
Mhm.
Sasa ndio nimekuambia ni ngumu,
Mhm.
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 ni ngumu, lakini ni vizuri tu pia taasisi za elimu ama kutumia media pia wakuwe wanapeana mafunzo kama hii, mtu akipita aonane na madhara yenye inatokana na homosexuality,
Ndio. Mhm.
Mhm.
Ndio. Naam.
ajue kwamba ni kitu mbaya na ni kitu ambayo inaweza leta madhara baadaye.
Mhm. Ndio.
Mhm.
Like unapata kuna hawa wavulana pia, wavulana wamefika mahali wanakuwa influence wakianza kuwatch hizo vitu kwa simu zao, alafu unapata msichana mvulana maybe ama mtu wakati ana ile jinsia ya tofauti, anaishi peke yake, kumbe anakaa peke yake kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Hata utampata pia sasa ameanza kuingia kwa hii kitu inaitwa masturbation.
Ndio.
Mhm.
Na unajua hizo vitu ziko na madhara.
Mhm. Anataka kukatisha tamaa yake hapo,
Sasa ni anataka kukatisha tamaa yake.
Ndio.
Sasa solo sasa ni vitu hizi, at least mtandao, watu watumie mtandao sasa kupeana mafunzo, wasitumie mtandao
watolewe mtandao.
Mm.
kuonyesha visarakazi kama hizo.
Lakini tuishi kwenye jamii ingine, Manake unaona wanafunzi si ati hawana, wana ile mtandao wako nao pale, lakini
Ambayo imepotoka sana. Upo.
Alafu juzi nimekuwa nakaa na msichana mwingine akaniambia yeye kwao familia yao wamezaliwa ni kama tu wanakuanga lesbians. Sasa hata wakipata advice ni ngumu.
Ni vigumu,
Ni ngumu kusikia.
Ngumu kuacha, yani ni kitu yani imeenda deep.
wamekita pale, ndio.
Sasa watu kama kuwasaidia ni kuwashauri tu, wakisikia wasikie.
Wakisikia wasikie, mwenye hataki kusikia basi atapatana na madhara yake.
Basi anapatana madhara yake.
Atapatana na mkono wa sheria.
Wow, zimekatika dakika 45 tangu iweze kutimu mida ya saa 10 saa za Afrika ya Mashariki.
Naam, saa 10 Afrika ya Mashariki.
Kipindi hewani kinaitwa Kampo Chat na tunazidi kuzungumza naye hapa Mwalimu Wekesa vile, na tunazidi tu kupata mambo.
Naam, ehe,
Mwalimu, unaonelea hili aje ni swala la kiroho kwenye vyuo vyetu?
ndio.
Je, wanafunzi hao wanalichukulia kwa umakini labda spirituality and education, especially kwa hizi vyuo vyetu?
Spirituality, naam, vyuo vyetu
Mhm.
Mimi kwangu ninaona ni ngumu,
ni ngumu,
Ni ngumu, hawatilii maanani vile.
ni ngumu, hawatilii maanani.
Mhm.
Like unapata tunakuanga na kitu kama Christian Union, unapata pale tuko na SDA, tuko na Waislamu pia, tuko na vikundi kadha kadhaa.
Mhm. Mhm. Waislamu wako pale pia. Mhm.
Sasa utapata watu ndio wanajua msingi wa neno, lakini kulitilia maanani neno la Mungu
Mhm.
hilo ndio.
Ndio tatizo.
Yaani wanajua tu neno la Mungu linafanya hivi, lakini kulifuata, wanafunzi wengi wanapuuza.
Mhm. Wanapuuza.
Naam,
Mhm.
Wanafunzi wengi wanapuuza, especially hao wanafunzi wa campus.
Mhm.
kuuza
Labda shule zetu zifanye vipi ili kwamba kuwavutia hawa waje ndani, labda wachukue mikakati ipi labda?
maswala kama haya yeah.
Sasa kitu naona,
Naam,
Ehe.
unajua pia ukiangalia shule za campus, mambo ya dini haikuangi hata pia part ya shule.
aha,
Mhm.
Unaonanga dini ni watu wa kujitegemea.
oh,
Mhm.
Sasa mimi ninaonelea kwamba shule pia ikiingilia katikati ianze kupatia hizi mambo ya ianze yaani iegeze iegeze katika mambo ya Christian Union na
Nguvu. Ehe. Hivi vikundi. Ehe.
naam,
vitu zingine za
Mhm.
ndio,
kuungana na kidini. At least hiyo kitu itakuja kubadilisha hiyo kitu,
Mhm. Watasaidia.
naam,
watasaidika kidogo.
Mhm. Mwenzangu, unasikia mambo?
naam. Nimesikia mambo hapa, ndio
Ndio mambo yalivyo kwenye vyuo vya campus. Ehe.
ametaja jambo na nikasema kwamba iwapo serikali pamoja na taasisi zinazochunguza zaidi ama zinazoangazia sana maneno haya ya ushauri nasaha, hususan kama haitaweza kitu kama hicho, kama haitaweza kujitokeza, basi tunaweza tukapoteza kumradhi, jamii ambayo italeta utofauti sana katika nchi na wale watu ambao wataleta utofauti sana.
Jambo. Mhm. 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 Guiding and counseling. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni juhudi za serikali pamoja na taasisi za kutoa ushauri nasaha kwa jamii kuhakikisha kwamba huyu campus boy, campus girl, huyu comrade anabadili maisha yake kabisa.
Mhm. Mhm. Comrade anabadili maisha yake. Naam, asante sana. Unasikia mambo bila shaka tunakushukuru sana ewe msikilizaji na ewe mtazamaji ambaye umeweza kutenga muda wako ukatangamana nasi tangu tulipoanza na hivi sasa tunakujia kwenye tamati.
Naam, ndio, naam,
Basi kama uko hapo unataka tupige na wewe, tuketi na wewe hapa tuweze kuzungumza na wewe, unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii pale Facebook,
Tamati, ndio ya kijamii tunaitwa Sauti ya Kaimosi.
pale TikTok pia tuko live, eh?
Sauti ya Kaimosi pia
YouTube pia tunapatikana pale.
tunapatikana at Voice of Kaimosi, ndio VOK.
Ukikosa kule kote, nitafute Captain Okwa's Demand pale TikTok, nitafute Francis Okwaro pale FB.
Ndio, ndio, ndio.
Pia wewe unapatikana pale, labda atakosa kule kwingine, anakupata vipi labda?
Elisha Wanyonyi Facebook, Elisha Wanyonyi TikTok, Elisha Wanyonyi pale YouTube.
Mhm. Mhm.
Mpenzi mtazamaji, tupige gumzo pamoja ili tukaweze kujua mambo ni yepi yanayoendelea kufanyika.
Mhm.
Ndio.
Tunamalizia, zungumza na huyo comrade hapo hivyo dakika sekunde angaa mbili, mwambie neno la mwisho labda.
Okay, mimi nataka kukuambia wewe comrade ambaye unaniona unanisikia,
Mhm.
Naam.
Mhm.
ukienda shule mzazi akikupeleka campus,
Naam.
Mhm.
jua kwamba mzazi anakupeleka uende utafute masomo, na kando na kutafuta masomo, kumbuka wewe ni mtu mkubwa, unafaa ukienda, yani wewe unafaa kuanza maisha after shule.
Naam. Mhm. Yes. Mm.
Kwa hivyo ukienda masomo, hii mambo ya utoto utoto ni mnafanya tukifika pale ukuwe na relationship ya girl boy, ama mwanze na mambo zingine, eka kando kidogo,
Mhm. Mhm.
Ndio.
focus na kitu ambacho kilikupeleka.
Nimepeleka.
Alafu pia shule kuna dini vile tumezungumzia.
Ndio.
Mhm.
Jiunge na mambo ya dini, Mungu atakusaidia.
Yeah.
Naam.
Wanataka kukufuatilia, unaona labda unaongea mambo ya busara, labda mwambie pale anaweza kukupataje kwenye mitandao yake labda ya kijamii.
Ya busara ya kijamii vile vile.
Naam, vile mmeniita tu mwalimu, kila mtandao mimi naitwa tu Mwalimu Wekesa.
Mwalimu Wekesa.
YouTube, TikTok, Instagram, X naitwa tu Mwalimu Wekesa. Ukienda pale pia kuna mashauri pia tunapeana. Naam.
Naam, Kampo Chat imefikia ukingoni.
Inapendeza.
Unasema kilicho na mwanzo.
Hakikosi kuwa na mwisho, mtazamaji.
Asante sana. Umekuwa nami Captain Kwaz Deman. Tukutane tena.
Jina langu ni Elisha Wanyonyi. Jumanne ijayo papa hapa tutakutana na mengi zaidi. Usende mbali.
Yeah.
Good. Thank you.